Jambo mpenzi msikilizaji wa Radio Kivu popote pale ulipo, ni kwamba matumaini yangu makubwa uko mzima wa afya na wakati kama na huu huko kando kando ya redio yako ili kuweza kusikiliza matangazo yetu na kukaribisha kuweza kusikiliza uchambuzi wetu wa habari ambao unagubikwa na habari muhimu leo hii, uchambuzi wa habari toka waandishi wetu mbalimbali, makala ya michezo na burudani, pamoja na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Msomaji wako wa siku ni Omari Makelele Uzile, na upande wa pili na sadiona kijana Jean Makelele Ekala Jadan, nasema karibu na tuambatane kwa pamoja mwanzo hadi tamati. Kabla ya kuingia kwa undani wa uchambuzi wetu wa habari zenyewe kwa kina, hebu fateni habari muhimu leo hii ambaye inamkaribisha Bi Bukuru Tantine Aldama kwa habari hizo muhimu.
Asante sana Omari Makelele Ozile kwa kunipa fursa kuwaletea wasikilizaji wetu habari muhimu tukiwa katika mji wa Baraka. Uongozi wa muungano wa waandishi wa habari mjini Baraka na tarafani Fizi RGF umelaani vikali kitendo cha wizi kilichoendeshwa kwenye redio Sauti ya Mwanamke jioni ya Jumatatu ya tariki 11 Novemba mwaka huu katika kata la Kibonjwa, huku akiomba uchunguzi wa kina ufanyike ili kubaini wezi wa vitendo hivyo. Na huko Minova, askari jeshi mmoja wa taifa FARDC amejeruhi kamanda wake kwa kumpiga risasi kwenye mkono siku ya pili ya wiki hii. Wakati hayo yakijiri, mzalendo mmoja amepiga askari jeshi wa taifa FARDC wawili risasi kisha mwenyewe pia kujijeruhi kwenye kijiji cha Kasunyi, usultani wa Buzi, tarafani Kalehe. Katika habari ya kitaifa, shirika husika na ndege nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limepokea ndege ya kwanza aina ya Boeing 737-800 hii Jumanne ya tariki 12 Novemba mwaka huu. Katika nchi jirani ya Burundi, mtoto mmoja wa kike mwenye umri wa miaka 5.5 ameripotiwa kuuawa na viungo vyake kutolewa katika kata ya Rubirizi, wilaya ya Mutimbuzi, Bujumbura, vijiji magharibi mwa Burundi. Ni hayo tu kama habari muhimu, mwenzangu Omari Makelele Ozile.
Asante sana Bi Bukuru Tantine Aldama kwa habari hiyo muhimu. Tuingie ndani ya uchambuzi wetu wa habari tukianzia katika mji huu wa Baraka. Ni kwamba kazi za kulima shamba za mbegu za kupandikiza ima site de germination zinaendelea vizuri licha ya kupata ugumu wa kupata eneo za kuweka shamba hizo ndani ya mji wa Baraka. Ameyasema hayo Bwana Akili Bya Ombe, mfanyakazi kwenye shirika la TPO DRC. Akizungumza na redio yako, Akili Bya Ombe amesema tayari wameweka shamba hizo katika eneo nyingi na wanaamini ifikapo Desemba mwaka huu watakamilisha harakati yao.
Kiukweli kazi tunaendelea, lakini kulikuwa ka shida fulani kwa sababu ya kupata maeneo, surtout mwa hii aire de sante ya Baraka kulikuwa shida ile ya kupata fasi, unayo ni mwingine ishakuwa vile hakuna mtu mwalikuwa na cede fasi yake juu batie ile site germination. Mais hivi vitu vinaendelea na tuna avance mzuri paske tushatia masite Baraka kuwa moya, tuko masite Kalunja Mwangaza, Mshimbaki, tushatia masite Sebele, Nemba, Katenga, Fizi na Kazimia kule tushatia masite malgré que azienea muzote me tushatia masite. Omwe watu biko wanajituma na wanafanya kazi meke tutalomba, tunasema kuwa mule masite ifo tutie malupango, kutia malupango juu ya mbuzi, nguruwe, kuku zinaweza haribisha ile mimea yetu yenye tuko tunaenda tia mwa ile masite yetu ya germination. Tuna uhakika kwamba kufika mwezi kwanza 12 tutakuwa tushamaliza ile vijiji 361 ya zone de sante ya Fizi. Tunakisha kwamba tutakuwa tushatia masite na quelque part tutakuwa tushakuwa tushapana kwa beneficiaire juu bientôt tunaanza gabula kwa wale wenye bashaeneza yenye ishafikia wakati ya kugabuliwa, tunatanza gabula ile mamimea ile mambegu ku bale ba beneficiaire wenye wanatia mashamba ndogo ndogo manyumbani. Ile njo activité yenye nafuata nyuma ya hapa. Changamoto kama vile kisi nilivyosema, changamoto ni ile kupata sehemu surtout hizi mamilie zenye ziko karibu ya hapa vile ya Baraka. Hapa kuko kunakuwa shida ya kupata ile sehemu na pia kuweka lupango, kwa sababu mifugo iko natembea ovyo, hazifungiwi, na ile ni Moto kubwa yenyewe tuko tunakutana nayo, tunaweza weka seeds na kama hakuna lupango unakuta mbuzi zinakuwa zinaharibisha, nguruwe zinakuwa zinaharibisha, na ile ni changamoto ambayo watu wa mambre wa CAC wakaaji wanasema mara kwa mara, na sio wenyewe tuko tunajionea ile changamoto. Unajua hapa Baraka kupata miti nayo pia ni shida, na ile ndio inakuwa changamoto kidogo ambayo inatokea, lakini sehemu zingine hakuna shida kabisa, tuko tunatia na watu wanatia malupango, wanajituma na kazi naona inaendelea mzuri.
Mwishowe, Akili Bya Ombe ameomba kwa wanamemba wa CAC kujituma ili kukamilisha hatua hiyo kwa kuwa ina manufaa mengi kwa jamii nzima.
Bo, tunaleta ujumbe kwa wakaaji wa mtaa wa afya Fizi kuwa kazi inaendelea na watu wajitume pia kutumika kazi, kwa sababu ni faida ya familia zetu. Watu wakishapata ile mashamba dogodogo manyumbani, hatutahangaika na italeta afya kwa familia zetu, na pia itatupunguzia gharama ya kuemea kitu na kukipata kwa urahisi. Kupata ile malegima hapa kwetu inaanza kuwa shida, na lakini kama tukiitia ile mashamba manyumbani itakuwa fasili kuipata hata kama mtu hana pesa. Ile ni ujumbe na ni wito ambao tunapeleka kwa wakaaji wa mtaa wa afya ya Fizi.
Tubaki tu ndani ya mji wa Baraka ni kwamba uongozi wa muungano wa waandishi habari mjini Baraka tarafani Fizi Refi umelaani vikali kitendo cha hivi cha wizi kilichoendeshwa kwenye redio ya Sauti ya Mwanamke jioni ya Jumatatu ya tariki 11 Novemba 2024 katika kata la Kibonjwa, huku akiomba uchunguzi wa kina ufanyike ili kubaini wezi waliotekeleza kitendo hicho. Akizungumza na Radio Kivu, Bwana Jonas Seba Mchabela, coordinator wa muungano huu, amesema ni jambo la kusikitisha kuona redio inayotoa habari kwa jamii ya manufaa na raia wote ndiyo inakuwa ya kwanza kuibiwa, huku akiomba vitengo husika na usalama kuingilia kati.
Tumepokea kwa huzuni mkubwa sana habari ya kitendo cha wizi ambacho kimepita kwenye redio Sauti ya Mwanamke, La Voix de la Femme RVF, hapa Baraka siku ya kwanza Novemba 11 mida ya jioni, wakati mvua ilikuwa ikinyesha. Wezi wakaprofite kuona mlinzi hajafika na wakapanda kwenye pango ukuta, kaiba mixer moja, wakaiba ordinateur ya studio moja, wakaiba enregistre ya kuchukua sauti moja, wakachukua na lampe tibe mbili. Na tangu hiyo siku redio imelazimika kukata matangazo. Ni kitendo ambacho kwetu, kwa niaba ya muungano wa wapasha habari wa mji wa Baraka na tarafa la Fizi REGEFI kwa ufupi, tumepokea kwa huzuni na tunalaani kitendo hicho, kwa sababu ikiwa makao makuu ya redio fulani yataweza kulengwa na wezi au kushambuliwa na watu wenye kuwa na silaha, basi kwetu ni tishio kubwa kwa kazi yetu ya utangazaji habari. Kwa sasa wasikilizaji wa redio RVF hawatasikia matangazo siku za kutosha mpaka wapate mambo mengine, na inatupatia huzuni sana. Inatupatia huzuni kwa sababu tuna haki ya kulindwa kama vile vyombo vya habari, kama vile wapasha habari tunapaswa kulindwa sisi na vyombo vyetu. Tunatoa wito kwa viongozi wa serikali wa mji wa Baraka, vyombo vya usalama, maservisi ya renseignement kuendesha utafiti mkubwa ili kwamba vile vyombo vipate kuonekana haraka iwezekanavyo, kwa sababu wezi hawaendi mbali, wezi hawako wa mbali. Hiyo juzi tu mixer iliogotwa pembeni tu ya studio, yani mwizi alikuwa anaacha anaficha ili kwamba aje kuwa baadaye, lakini bahati nzuri ile mixer ilionekana. Kwa hiyo tunaomba vyombo vya usalama vihusike na vilinde vyombo vyetu vya habari, tulinde vizuri redio zetu zilindwe vizuri, kwa sababu leo ni redio Sauti ya Mwanamke, kesho itakuwa redio Kivu, baadaye itakuwa redio Umoja na kadhalika. Kwa niaba ya muungano wa wapasha habari wa mji wa Baraka na tarafa la Fizi REGEFI kwa kifupi, tunalaani, tuna imani kwamba serikali itafanya kazi kubwa vyombo hivyo vipate kuonekana haraka iwezekanavyo.
Tujielekeze kule na Katete ni kwamba hali ya usalama imeonekana kurudi tulivu baada ya ghasia iliyoripotiwa ikitokana na kifo cha ghafla cha watu watano mfululizo kwa kupigwa radi mwanzoni mwa wiki hii ndani ya kijiji cha Nakatete, usultani wa Bashikalangwa, tarafani Fizi. Habari hii imehakikishwa naye raia mmoja toka eneo ya tukio, ametoa picha ya hali ilivyokuwa toka maeneo hayo ya milimani.
Jana watu walipigwa na radi pana Katete, ilikuwa majira ya jioni, ndio kufa jana. Katika kufa yao ikabidi kukuwe kama maandamano ya vijana na baadhi ya wazee wa moja Huku wakisema kwamba radi hizo haziko tena za kawaida, kwa sababu ni tangu mwezi wa 10 tarehe 16 ndipo wanawake wawili walikufa Pakimete. Apare wale wanawake wawili kufa Pakimete, kukakufa wengine watatu Milimba ya kwanza. Yaani inaanza tia hofu sasa. Wakati wa mvua milima mirefu ya Fizi watu hawaendi tena shambani, na wakati iko shambani anarudi mara moja nyumbani, kwa sababu radi zinatomboka na kuua watu. Ndiyo kabisa, inaonekana radi hizo ni zinakuja kwa mambo ya ushirikina. Yaani sana sana kunakuwa wazee ambao wanakuwa wanahitaji wanawake kwa njia ya jinsia wafanye mapenzi, alafu endapo wanakataa wanatumia mbinu hiyo ya kuwaua kwa kupitia radi. Ndio wamefariki hapo hapo, wamefariki hapo hapo mara moja kabisa. Ina maana walikuwa ndani ya nyumba, ndipo radi ilipiga wakapita na fariki mara moja.
Walikuwa watu wa familia moja au wengine walikuja tu, walikuwa wameegama hapo mvua?
Na wote sio wa familia moja, kulikuwa wamoja walikuwa wanaegama mvua kwenye nyumba moja wote. Na sisi tumeona kwamba ni vyema sasa maandamano yaendelee kwa vijana na kukuwa na kamata wazee baadhi ya wamoja washakiwa kuhusu hicho kitendo. Ina maana wao wanajua siri wale ambao wanashakiwa. Ikamatwa na kupelekwa kwa sultani wa kijiji, yawezekana watakuwa na neno la kusema kati yao, ama wasulubiwe kidogo ili tuone kwamba labda wanaweza wakasema.
Tujielekeze huko Misisi, ni kwamba visa vya ugonjwa wa Mpox vinaendelea kuripotiwa katika mtaa wa afya wa Kimbi Lulenge, ambako waathirika wa ugonjwa huo wanadai kupitia hali mbaya ya ukosefu wa huduma za mashirika ya kiutu. Radio Kivu Misisi, tunajiunga na mwenzetu Masemo Balole Valante kwa ripoti kamili.
Watu zaidi ya 563 waliokuwa wameripotiwa kuwa na magonjwa ya mpox ndani mwa sekta Nganja wameendelea kuongezeka siku baada ya siku. Wagonjwa hao wapatikanao ndani ya mtaa wa afya Kimbi Lulenge tayari wameanza kulalamikia wakuu viongozi wa kiserikali, mashirika mbalimbali za kiutu ili kuweza kuwasaidia na dawa, chakula, kwani yapata wiki nzima bila kupata matibabu na chakula. Habari hizi zimeenda kuhakikishwa naye mgonjwa mmoja wakati ulipomkuta akiwa maeneo ya matibabu.
Ava siku tulikiaka hapa mbele tulikuwa napata dawa kwa ujuda, wanatusukumia dawa asubuhi na magharibi, tunapata dawa tu kwa bure. Mais ça fait déjà une semaine et demie na tena hatupati dawa, tukwa juzia dawa na makatetele tunajuzia make dawa tuncho natusumbua sana tena sana. E aussi tulikuwa penda tungepata hata kama ni cicatrice kwa pitisha kuizi makasikatrice juzi kusikuwe na zikuwe napotea juu nazo zinasumbua sana, ziko mbaya sana kumwili ya mwanamke, si wanamke zikuonekana mbaya sana. Joto tulikuwa penda tu batusaidie juu madawa zinatusumbua sana. Tungekuwa tuko na madawa hatungebaki hapa. Mimi namaliza pa 3 semaines, mwile 3 semaines ningekuwa napata dawa asubuhi, midi, magharibi, ningekuwa nishajisikia bien.
Hata hivyo, wakuu viongozi wa mashirika za kiraia wa kukaa kimya. Tumeenda kujiana naye kiongozi wa shirika la raia la NDC Chumvi ya Kongo, ametueleza yafuatayo.
Naitwa Kashindi Daudi Asumani, kiongozi wa shirika jipya la raia NDC Chumvi ya Kongo msekta ya Nganja. Kama mimi nashukuru kupata hiyo opportunité ya kukia kufanya visite na yua depuis hii Maxbox iko hapa, hii activité iko financée na MSF presque au moins quatre organisations. Waweza kufanya lancement kusema kutakuwa gratuitement ya matunzo kuhusu magonjwa ambayo inakwenda inavuma. Maintenant, étant donné que si wa partenaire wa gouvernement congolais tulijikaza kufanya sensibilisation, wa partenaire wakapatikana. Mais chose drôle, pour le moment walisema ki gratuité iko, mais gratuité hakuna parce que uko watu washafa presque un mois biko wanajuzia dawa hapa, na tulijaribu kuonana, wanatuambia no tatizo. Mimi niliwahi kuonana na mtu wa AIDS akasema no, si hatuko pour les médicaments, mwenye kushana médicament ni MC ni BCZ. Maintenant, c'est regrettable kuona pour le moment wagonjwa biko nda wanaongezeka wanaongezeka.
Mefasi kwanza ya kulala na kidogo, cha pili madawa hakuna, matunzo hakuna, porque ukuu chakula hakuna, chakula hakuna. Sasa tunaona kama ile gratuitement hakuna tu, kama ile fond jusqu'à nos jours iko wapi? Parce que wakati mnarassurer watu gratuité itakuwa na ile gratuité ikuwa hawezi kuwa presque 6 30 jours comme ça tunaanza kimbilia gratuité, kisha projet kila mtu aanze kujiuzia dawa. Normalement si hatuwezi tukafunga macho kwa ile, étant donné que société civile hatuwezi tukafunga macho kwa ile mamission ama ile madétournement inapenda ifanyike mwa activité, parce que hii magonjwa tunatafuta wa partenaire pour que ikuwe combattu na watu wapone. Angalia gisi watu wanayala ma observation batoto na vitanda pour le moment vinakuwa biko déjà bya kidogo, mais gratuité pour le moment hapa hakuna. Mgonjwa anajuzia dawa, anajuzia shindano, même inafika na pour le moment aussi les infirmiers manquent aussi les gars. Ile c'est du tabou, hatuwezi tukatolérer ile. Tunaomba gouvernement provincial kuita kwanza ma organisation yenye likia kujiplaindre comme les garants ya kudéfendre aba watu, batuambie hivi vitu vilienda namuna gani na biko wapi, parce que tuko hapa kusite.
Kumbuka ya kwamba watu wa saba ndio waliripotiwa kuweza kufariki wiki 2 iliyomalizika ndani ya sekta ya Nganja, na watu 4 walifariki ndani ya kijiji cha Misisi pekee. Nikiripoti toka Misisi tarafani Fizi, Masemo Balole Valentin kwa niaba ya Radio Kivu Baraka.
Tujielekeze huko katika mji jirani wa Uvira, ni kwamba kukagua juu ya mradi wa ujenzi wa barabara namba 5 ya taifa kuanzia Kavimvira hadi kwenye bandari ya Kalundu inavyoendelea ndiyo ilikuwa lengo kuu ya mkutano ulioandaliwa na meya wa mji wa Uvira Kiza Muhato siku ya pili ya tarehe 12 Novemba 2024 mjini Uvira. Kwa mujibu wake mwanasheria Chako Changu Bon Ane, mkuu kiongozi wa baraza la vijana, ametoa hapa maelezo juu ya mkutano huo.
Kulikuwa kikao juu ya evaluation ya barabara RN5 ambayo iko inajengewa na serikali ya Kongo kutoka kuanzia kwenye poro ya Kalundu hadi pale Kavimvira. Meya wa jiji wa vile ya Uvira ndio mwenyewe ameitisha kile kikao. Mulikuwemo entreprise ya ESK yenye kujenga, société civile jeunesse, maservisi mbalimbali ya mairie yote ilikuwa kama vile urbanisme, habitat, conservateur wa titres immobilier, cadastre na watu wengine. Imeonekana ya kwamba barabara gisi kutegemea iwe na urefu, kuwe na hauteur, manake ufupi ya 30 metre. Kuna nafasi ambapo 30 metre haienei. Kuna nafasi ambapo barabara inapima 30 metre ya ufupi, kuna nafasi piko 20, kuna nafasi piko 25, kuna nafasi piko 18, kuna nafasi piko 17. Hiyo ni hatua ya kwanza. Imeonekana kuwa hiyo ingaliki utata juu barabara haijaenea kabisa upana wake wa mita 30.
Baada ya kukagua hilo, mumeona linatokana na nini ili mita zisiwe moja katika maeneo hayo, zinatofautiana tofautiana kwa nini?
Ya kwanza utaelewa kwamba wapartisipa wote kwenye kikao cha leo walishukuru wakaaji wa Kasenga kuanzia kwenye kilalo cha Mulongwe mpaka kwenye Kavimvira pale Kurompwe, barabara inaenea mita 30. Lakini kuanzia kwenye kilalo cha Mulongwe kuendelea mpaka kwenye kilalo cha Kavimvira, hapo kuna shida, barabara haijaenea mita 30. Na tumeamua kufanya kwamba siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano ya wiki inayokuja kufanya madesanti. Sisi wenyewe tunapima kuona wapi kwenye enei mita 30 na nyumba kani ibomolewe, kwa sababu barabara tunaitaka kabisa kwa hamu kubwa sana kwa ajili ya kumodernize vile yetu ya Uvira, lakini pia kufavorize Uvira standard ya mavile international, surtout que iko ville frontalière kwa Bujumbura, Rwanda, Tanzania na Zambia pia. Hiyo ndio ilikuwa maamuzi makubwa,
Hata hivyo, azimio iliyochukuliwa ni kwamba kila mmiliki wa nyumba ambayo bado ikiwa barabarani haibomoe mwenyewe kabla ya hatua zingine kufuata. Chako Changu Bon Ane arejea mara tena.
na limesemekana kwamba kila mtu aanze kusensibilize, kila mtu abomoe kabla hatujashuka ile lendi na wiki nzima.
Mnadhani yatawezekana? Kwa sababu ni kama vile kuna baadhi ya wakaaji ambao wanakuwa na ile trafiki ya influence, na hiyo inakuwa inasababisha barabara isiwe kabisa sawasawa katika maeneo yote.
Mtangazaji, nakwambia kwamba tumejua watu wote wenye kuwa na traffic d'influence kwa ajili ya hii barabara.
Nikutajie mmoja tu hapa Uvira, alikuwa bwana Kankezo ambaye alikuwa administrateur wa zamani wa teritwari ya Uvira. Huyu bwana Kankezo amejitia kwenye kifua, amemenace watu, maaudio zake ziko mpaka asema kwamba ataua meya wa vile sijui nini, na imefanyika kama conseil sécurité kumuitisha, kuongea naye, kumconscientiser, kumwambia kwamba ile ilikuwa udongo wa serikali, aachane na aombe Mungu ampatie mali nyingine. Influence politique tuko financiere iko, lakini barabara baba haiko ya mtu, haiko ya chako changu, haiko ya meya wa jiji, barabara haiko yako wewe mtangazaji. Barabara ni kwa faida ya watu wote. Ndio maana tunaamua tu kuambia watu kwamba aachane na mambo ya influence. Mtangazaji, kabla ya kupatia estimatif ya barabara, nikwambie kwamba imesemekana kwamba barabara tena haitapita ndani ya manyumba ya watu wanaopatikana mkartie Kalundu, lakini barabara ipita nafasi ambapo imekuwa zamani. Nafasi kwa zamani kulikuwa hapo maji pale kunaomba hela nyingi, ndio maana imesemekana kunaweza kuwa avena kontra ingine nyipya kwa ajili wa ndugu zetu wa entreprise ya Burundi wasaidie kufanya barabara kuwa nzuri. Estimation ya leo ni kwamba espace ya Kasenga barabara iko salama, terrassement imeendeka vizuri. Ni espace ya Mulongwe ndio kwenye kunakuwa utata. Nikwambia kwamba phase ya kwanza ambayo ni phase ya terrassement tuseme kwamba iko 50%, iko phase ya 50%. Anatanda tuangalie kazi ya hii wiki ama 60%.
Na kwa wale wapendelevu wa habari za michezo ni kwamba mechi kati ya Saint Eloi Lupopo dhidi ya AS Simba kunako michuano ya ligi 1 hapa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo Imalina Foot iliweza kukatikizwa njiani kisha mashabiki wa timu ya AS Simba kuzusha ngumi uwanjani. Nini malengo ya ngumi hizo kuruka katika uwanja? Mengi zaidi na mpisha Sudi wa Sudi katika habari za michezo.
Asante sana kabisa mwenzangu Omari Makelele Uzile. Leo kwenye habari za michezo tuanzie na hapa katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Leopard amefanya mazoezi ili kujiandaa vema na mechi ya wiki ya tano na wiki ya sita siku ya pili ya tariki 12 Novemba mwaka 2024 ndani wa mji wa Abidjan nchini Ivory Coast. DRC wataweza kupambana vikali dhidi ya Guinea siku ya Jumamosi ya tariki 16 Novemba mwaka 2024. Lakini vile vile ni kwamba klabu ya TP Mazembe ya wanawake walitandikwa mabao 3-1 dhidi ya klabu ya AS FAR ya huko nchini Morocco kwenye mechi ya klabu bingwa barani Afrika siku ya pili ya tariki 12 Novemba mwaka 2024. Hawa watashuka tena uwanjani ili kucheza mechi yao ya tatu ya michuano itu ya klabu bingwa barani Afrika ifikapo tariki 15 Novemba mwaka 2024 ambako itakuwa siku ya Ijumaa. Katika tu habari za hapa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni kwamba ligi kuu kabambe nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo maarufu Linafoot iliweza kutimua vumbi mchana wa siku ya tatu ya wiki tunayo ya tariki 13 Novemba ambako mechi kadhaa ziliweza kupigwa. Ni kwamba kwenye uwanja wa Kibasa Maliba klabu ya Grupe Mazano waliweza kutandikwa bao 1-0 dhidi ya klabu ya TP Mazembe Englebert, huku klabu ya FC Lubumbashi Sport wakatoka sare ya bao 1-1 dhidi ya klabu ya CS Don Bosco, huku vile vile klabu ya FC Blessing ya huko Kolwezi walitoka sare ya kutokufungana dhidi ya klabu ya ES Chinkuku ya huko Kananga. Vile vile ni kwamba mechi kati ya AS Simba dhidi ya klabu ya Saint Eloi Lupopo ambayo ilikuwa inapigwa huko Kolwezi kwenye makao makuu ya jimbo la Lualaba ilikatikizwa. Hivyo ni kutokana na vurugu kuibuka wakati wa mechi kipindi cha pili ambako klabu ya Saint Eloi Lupopo wamepata bao ambalo lilichukuliwa kama offside kwa timu pinzani ya AS Simba, ila upande wa mwamuzi amekubali bao hilo. Ndipo mashabiki pamoja na viongozi wa klabu ya AS Simba walijaa uwanjani na kuleta vurugu. Mechi hiyo ya AS Simba dhidi ya Saint Eloi Lupopo imekatikizwa kwenye dakika ya 60 kipindi cha pili. Na mwishowe ni kwamba mechi za kufuzu kwenye kombe la mataifa barani Afrika AFCON mnamo mwaka 2025 hatimaye ziliendelea kupigwa, ambako siku ya Alhamisi ya tariki 14 Novemba mwaka 2024 mechi kadhaa zitaweza kupigwa. Majira saa 9 kamili za mchana mechi tatu zitaweza kupigwa. Guinea Equatorial watacheza dhidi ya Algeria, Lesotho watacheza dhidi ya Republique Centrafricaine na timu ya taifa ya Sudan Kusini watacheza dhidi ya Congo Brazzaville. Lakini majira ya saa 11 kamili za jioni Jirani Burundi Intamba Murugamba wataweza kucheza dhidi ya Malawi, huku majira ya saa 12 majirani wengine Rwanda wataweza kucheza dhidi ya Libya. Madagascar watacheza dhidi ya Tunisia, Niger watakuwa uso kwa uso dhidi ya Sudan, huku Burkina Faso majira ya saa 3 watacheza dhidi ya Senegal, na timu ya taifa ya Benin watakata mzoe fitna dhidi ya Nigeria majira tuayo ya saa 3 kamili za usiku. Mwenzangu Omar Makelele Uzile, mimi sina la ziada na kutakia kila laheri katika uchambuzi wetu wa habari za siku ya leo.
Asante sana Sudi wa Sudi Valente kwa habari za michezo. Msikilizaji, ndipo unakuja kujiunga nasi, unaendelea kusikiliza uchambuzi wa habari za Radio Kivu katika mji wa Baraka kupitia masafa ya FM kunako mita benda 93.0.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Tujielekeze huko Minova, ni kwamba askari jeshi mmoja wa taifa FARDC amemjeruhi kamanda wake kwa kumpiga risasi kwenye mkono siku ya pili ya wiki tunayo. Wakati hayo ya kijiri, mzalendo mmoja amepiga askari jeshi wa taifa FARDC wawili risasi kisha mwenyewe pia kujijeruhi kwenye kijiji cha Kasunyi, usultani wa Buzi, tarafani Kalehe. Kwa mujibu wa shirika la raia eneo hilo ni kwamba hali ya usalama sio yenyewe kuridhisha siku hizi kutokana na visa vingi vya ujeuri vinavyoendeshwa na wazalendo pamoja na jeshi la taifa FARDC. Sadiki Jije ni mkuu kiongozi wa shirika la raia eneo hilo, anaeleza.
Hali ya usalama inaendelea kuwa tete ndani ya groupement ya Buzi, Minova na kando kando, ikisababishwa na wanajeshi ambao wamepoteza dhamiri, hata wazalendo ambao wamepoteza dhamiri kwa ulinzi wa raia na mali yao. Hapo Kasunyu ndani ya mji wa Bwisha, siku ya pili tarehe 12 Novemba mwaka huu, mwanajeshi FARDC mmoja ameweza kumpiga risasi kamanda wake na kumjeruhi kwenye mkono, na kamanda huyo anapata matibabu kwenye vituo vya afya. Pia ni kukumbusha kuwa tarehe 11 mwezi huu wa 11 mzalendo mmoja alipiga masasi nyingi huko Buganga na kuweza kujijeruhi kwenye mguu, na kwa sasa anapokea matibabu huko kwenye hospitali kuu ya Minova. Sisi kama shirika la raia twakuta hali hiyo yaendelea kusababisha usalama hapa Minova. Tunasikitika sana na mauaji ya mfanyabiashara moja aitwaye kwa jina la Response Balume John saa 1 ya usiku na watu ambao walikuwa wakimiliki silaha. Ilikuwa tarehe 4 Novemba mwaka huu. Pia nyumba nyingi zimeweza kuwa visite pa Kalungu, pa Chebumba, pa Minova na hata kando kando. Hiyo yote yaonesha usalama mdogo ndani ya groupement yetu ya Buzi, ijapo wakuu viongozi wa kijeshi na wakuu viongozi wa muji wanafanya chini yulu iwezekanavyo ili waweze kusaidia kwa ulinzi wa raia na mali yao.
Hata hivyo, upande mwingine amelahani vikali vitendo vya mauaji ya kuvizia kwa raia wasio na hatia kama alivyorejea mara tena.
Pia tunalaani mauaji ya bwana Tresor Balume ndani ya mji wa Muchibwe tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka huu na wazalendo wawili ambao kamanda wao waliweza kushikwa na kupelekwa kwenye ngazi za kijeshi ili aweze kujibu kwa makosa yake. Mkaaji Bahati Provi Katembera aliweza kuuawa ndani ya mji wa Mulala na mwanajeshi pa tarehe 12 mwezi wa 5 mwaka huu. Hata huko Kalungu ndani ya aire de sante Kanyasi, mwili usiokuwa na uhai uliweza kupatikana wa mume mmoja ambao aliuawa tarehe 10 mwezi wa 10 na watu ambao hawakujulikana, na kisa cha mauaji hiki hakijulikana. Pia kwa hiyo yote tunaomba wakuu viongozi wa kijeshi, autorite locale, waweze kumultiplier strategie za kulinda raia na mali yake. Pia twaomba kwa auditorat militaire kwa wakati huu wa vita Waweze ku entamer ma action judiciaire de manière pédagogique à travers ma audience za flagrance, na hiyo itaweza kusaidia kwa kulimiter hiyo mauaji. Pia twaomba wakaaji wacollaborer vizuri na wanajeshi, wacollaborer na polisi ili vitendo hivyo vya kukiuka haki za binadamu viweze kukomeshwa na wakazi waweze kulindwa kama kawaida. Tunaomba kila mtu ambaye atapata habari kuhusu ukiukaji wa haki za binadamu aweze kupasha wa autorité locale hata jeshi letu ili waweze kuhusika na jambo hili.
Na kunako habari za kitaifa ni kwamba shirika husika na ndege nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limepokea ndege ya kwanza aina ya Boeing 737-800 hii Jumanne ya tariki 12 Novemba 2024. Mengi zaidi, Safari ya Limasidilwe ndani ya studio na ripoti kamili.
Shirika la ndege la Congo Airways lilikaribisha Jumanne hii ndege ya kwanza aina ya Boeing 337-800 iliyonunuliwa kwa kukodisha, kuashiria hatua muhimu ya kuzindua upya shirika la ndege la kitaifa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Safari ya kwanza ya ndege hiyo imepangwa kufanyika Ijumaa hii Novemba 15, huku marudio yakitangazwa kuelekea Kindu na Lubumbashi, kwa mujibu wa taarifa rasmi kwa vyombo vya habari. Waziri wa Wizara Maalum Jean Lucien Bussa alikuwa ametangaza hapo awali kuwasili kwa karibu kwa ndege mpya ili kuimarisha meli ya shirika la ndege la Kongo wakati wa mkutano na waandishi wa habari ulioandaliwa na waziri wa mawasiliano na vyombo vya habari Patrick Muyaya. Ndege ya pili inaweza kujiunga na shirika hilo mwishoni mwa mwezi ikiwa mazungumzo ya sasa yatafaulu. Tunakuwa na matokeo hivi karibuni. Meneja mkuu wa muda wa shirika la ndege la Congo Airways na timu ya wataalamu watasafiri hadi Paris wiki hii kukutana na wasimamizi wa Air Ufaransa ili kukodisha injini mbili. Mkataba ukikamilika, tutakuwa na ndege mbili mwezi Novemba, alisema Bwana Bussa. Wakati huo huo, waziri alitaja hatua za kufafanua utata uliohusishwa na dola milioni 1.4 zilizolipwa kukodisha kifaa ambacho hakijawasilishwa. Meneja mkuu wa muda amewasiliana na kampuni, labda ndege itawasili au pesa zitarejeshwa, alihakikisha hayo. Kufikia Disemba, ndege ya tatu inapaswa kupatikana na mfuko wa kitaifa wa hifadhi ya jamii CNSS na kuleta ndege za Congo Airways zikiwa ndege tatu. Bwana Bussa aliongeza kuwa miradi imepangwa kufanyika 2025 ili kuboresha zaidi meli za kampuni ya kitaifa. Lilianzishwa mwaka 2014, shirika la ndege la Congo Airways limeshuhudia vifaa vyake vikipunguzwa kutokana na ndege 4 hadi 2 ambazo kwa sasa zimesimamishwa kwa sababu za kiufundi. Kampuni hiyo inanufaika na kusitishwa na shirikisho la kimataifa la usafiri wa anga IATA ili kuwezesha kurejeshwa kwa huduma za ndege zake. Tukumbushe kuwa Julai iliyopita naibu waziri mkuu na waziri wa uchukuzi Jean Pierre Bemba Gombo aliwasilisha mpango wa miaka 5 unaolenga kufufua shirika la ndege la Kongo, ikiwa ni pamoja na ununuzi wa kukodisha kwa ununuzi wa Airbus A320 zikiwa tatu.
Tumalizie uchambuzi wa habari na habari za kimataifa. Kule Burundi ni kwamba mtoto mmoja wa kike mwenye umri wa miaka 5.5 ameripotiwa kuuawa na viungo vyake vyote kutolewa katika kata ya Rubirizi, wilaya ya Mutimbuzi, Bujumbura vijijini, magharibi mwa Burundi. Tume huru ya haki ya kutetea haki za binadamu FENADEB imelaani vikali tukio hilo, huku ikiomba serikali kufanya nguvu ili wahalifu wajibu kulingana na sheria. Bukuru Elias Daniel ni mwanaripota wetu kutoka Burundi, ametuandalia ripoti ifuatayo.
Tume ya kutetea haki za binadamu FENADEB inalaani tukio la mtoto kuuawa na kutolewa viungo vyake katika kata ya Rubirizi, Bujumbura vijijini, magharibi mwa Burundi. Msemaji wa tume hiyo Fedina amesema kuwa inatia wasiwasi ambapo takribani watoto 10 wameuawa tangu mwezi Mei mwaka wa 2024.
Ku bwacu by'ukuri birabutegera ntibyumvikana gatoyi Nta kisiguro n'imwe ishobora kuboneka ko umuntu ashobora gufata umwana w'imyaka n'inusu akamwica, nabi, ntuvuga ngo hari bapfuye kumbure yaba ari umuntu yapfuye ko bapfuye, mugabo ku mwana nk'uyu vy'ukuri urumva ko leta cane babo bakurikirana iyo bari kuko mu by'ukuri ubundi hariho ibibanza ufata ko ari ibibanza bibi cane ku muntu uwo wese.
Kwa upande wetu tunalani tukio kama hilo, maana huwezi kumuua mtoto wa miaka 4.5 tena vibaya. Huo ni unyama na hatua kali za kisheria zinapaswa kuchukuliwa. Sisi kama FENADEBU tunalani, maana hii si mara ya kwanza matukio kama hayo kutukia, maana tumekuwa tukipata ripoti kutoka sehemu mbalimbali ambapo tangu mwezi Mei mwaka huu watoto takribani 10 waliuawa.
Ibi rero kubona nawe ibindi leta mu irafise uruhara rukomeye cane rwose ibicishije ku nzego zayo ubutungane.
Wazazi wanatakiwa kuwa karibu na watoto wao na kuwafuatilia mara kwa mara, maana kuna changamoto na matatizo mengi wanayokutana nayo.
Mu gihe habonetse amabi nayo, dusaba ko vy'ukuri ubutungane buhagurukira bugahana bikomeye umuntu vy'ukuri arahana ameze neza cane.
Kwa upande wa serikali, inapaswa kutoa adhabu stahiki kwa watu wanaokutwa na makosa mbalimbali kama hayo, lakini hata kwa vyombo vya usalama kufanya kazi kwa weledi, sheria zifuatwe, asiwepo mtu wa kufanya anachojisikia.
Dusaba ko amategeko mu by'ukuri ko araheza agakurikizwa, abantu wese atinya rero ibi rero kandi kandi ku bijanye no ni ukuri amatohoza by'ukuri yimbitse, amatohoza yihuta cane kugira ngo iyo nkozi y'ikibi yubahutse igakora ibidakorwa ihanwe bikomeye cane rwose bisubiye amategeko ko nabivuze.
Kwa upande wa Wizara ya Mshikamano, kupitia kwa msemaji wake Ildefonse Majambere, imelaani tukio hilo ikitaka uchunguzi wa kina kufanyika ili wahusika waadhibiwe kwa mujibu wa sheria.
Ni amakuru yo gutera ivyatsi, ni inyifato igayitse, uretse ko kwica ubwavyo ari icaha kibi, ariko kwica umuntu ugaca ugirako ukamutwara n'ibihimba, nuko nk'ico kiziga giheza kigahambanwa iteka.
Ni matukio ya kulaani. Tabia mbaya kama hiyo haikubaliki, ambapo mtoto anauawa na kutolewa viungo vyake vya mwili. Tukio kama hili linapotokea, Wizara ya Mshikamano husaidiana na familia kama haina uwezo, ili mtoto azikwe kwa heshima, lakini pia na kufanya uchunguzi ili watenda uovu kama huo waweze kuadhibiwa kwa mujibu wa sheria.
Ikigira kabiri nuko icaha gikozwe kitogenda kidahanywe, tugakurikirana tukaraba yuko abantu bakoze ico caha bamenyekana, hanyuma bagahanwa.
Nikiripoti kwa niaba ya Redio Kivu Baraka kutoka nchini Burundi, Bukuru Elias Danieli.
Ni kupitia ripoti yake Bukuru Elias Daniel ndipo natamatisha uchambuzi wetu wa habari za siku ya leo. Mimi ni Omari Makelele Ozile, upande wa pili Jean Makelele Ekala Jaden laweza kunisaidia. Bye bye.